Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Baba Levo ameweza kupinga HARMONIZE kumdai HARMONIZE, yani ameweza kupinga HARMONIZE kumdai IBRAAH bilioni 1. Ujumbe wake katika ukurasa wake wa Instagram aliandika kwamba Kilandage kumdai Chinga bilioni 1 ni ukatili mkubwa kwa sababu hajamfikisha Chinga popote. Hakupaswa kumdai hata milioni 30, kwamba yani alipotoka IBRAAH na alipofika sasa hivi hakuna alichowekezewa na HARMONIZE chochote, kwa hiyo hawezi kumdai hata milioni 30. Kwa ni kama kumkomoa tu. Sasa maoni ya Baba Levo anasema pale chini akamaliza akasema kwamba angemwacha dogo akajihangaikie, pengine hapo imeshindikana jamani. Maanake ni kwamba bora tu angemwacha tu Chinga akaendelea na maisha yake mengine. Sasa watu wakaja hapa wakasema walipo ni hapa duniani, hata yeye wakati anadai milioni 5 hakuwa na uwezo huo. Maanake wakati HARMONIZE anadai milioni 500 hakuwa na uwezo wa kulipa, lakini alipambana akaweza kulipa. Mwasema mwingine nani ambao ameona jambo limekaa kimkakati, tusubiri mpaka mwisho. Kuna muda Baba Levo anaongea point sana, this is very very true, kwamba kuna wakati Baba Levo anajitambua, anaongea vitu ambavyo ni fact, kwa sababu kwa mtazamo wa shabiki anasema kwamba haitakiwi kwa HARMONIZE kumdai pesa nyingi sana, kwa sababu ukiangalia bilioni 1 milioni 1,000 aweze kuzitoa kwa lebo ili aweze kujihangaikia na kufanya mambo yake mengine. Kumbuka kuna digital platform, pia kuna hati miliki za nyimbo zake, na hata akifanya show inabidi afanye show, lakini anatakiwa awe na clearance ya mkataba kutokea Konde Gang. Kwa maana yake ni kwamba mali zote, nazungumzia mziki wote wa IBRAAH, maana yake uko chini ya lebo ya Konde Gang. Maana yake hawezi kuperform sehemu yoyote pasipo kupata kibali ama idhini kutoka kwa HARMONIZE. Kwa hiyo kwa upande wa Baba Levo anasema kwamba ni muda sasa hivi Kilandage amwache dogo aende akajihangaikie mwenyewe, kwa sababu kwa jinsi ambavyo amembania kikweli na kumwambia alipe bilioni 1 ni kama anamuonea, kwa sababu dogo hakuna sehemu yoyote ambapo inaonyesha kwamba HARMONIZE ameweza kumsaidia kokote. Kwa hiyo hawezi kumdai hata milioni 30. Kwa hiyo anataka HARMONIZE amsamehe IBRAAH aondoke bure kama Mbosso alivyosamehewa na Diamondplatnumz. Kwa hiyo wengine wanaona kama ni jambo la kiki, lakini wengine wanamsupport Baba Levo kwa sababu hapa kuna mashabiki wa pande mbili, mashabiki upande wa WCB Wasafi ambao wakimsupport Diamondplatnumz ambao wanaona kabisa kwamba maneno ya Baba Levo ni sahihi, lakini wengine wanapinga na kusema kwamba Baba Levo hili jambo halikuhusu dogo, inabidi alipe bilioni 1. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment kwa kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.